Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha, katujalia kuifikia siku hii ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunakuja na mada inasema, ili kupata riziki kama mvua, basi soma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kabla kuchomoza jua la asubuhi. Ili kupata riziki kama mvua, soma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kabla kutoka kwa jua la asubuhi. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini tumesema katika wakati wa subhi? Wakati wa subhi ndio wakati wa baraka, ndio wakati ambao Mtume anasema Mwenyezi Mungu pale ndio anagawa riziki zake. Baraka, Mtume anasema baraka za umati wangu zipo katika wale mtu kuamka mapema. Na ndio maana mtu akitaka ufakiri katika dunia hii, basi awe anapenda kulala sana, analala mpaka jua la asubuhi linachomoza, wewe umelala, huo ni mtihani. Kwa hiyo ndio maana tukasema hii watakiwa uisome katika ule muda ambao wa subhi, muda ambao lina kabla kuchomoza jua la subhi, utasoma jina hili la Mwenyezi Mungu, alafu baada ya hapo utakwenda kuyafanya hayo ambayo utakwenda kuielekeza hapa. Twende katika maelekezo sasa. Hapa kuna jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Lakini usomaji wake unaunganisha na majina mengine, yani majina mengine ambayo kwamba yanaendana na swala zima la utoaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasoma hili ya Razzaq, lakini linaendana na majina mengine ambayo majina haya yanashabihiana na utoaji na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la utoaji. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina imani utakwenda kufaidika na utakwenda kuwaidhika kutokana na mada hii ya leo. Bismillah, tuingie katika mada sasa. Jambo la kwanza kabisa, utakapoamka ile asubuhi, nenda kachukue udhu wako kama utakuwa hujafanya tendo la ndoa, na hata kama umefanya au kufanya, ni vizuri ukaoga maji asubuhi, kwa sababu maji asubuhi nayo yanasaidia sana kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo haijalishi umefanya kitendo cha ndoa au haukufanya, amka asubuhi ile, chukua maji yako yaoge. Baada ya kuyaoga, tawadha udhu wako, tawadha udhu Muislamu. Baada ya kutawadha udhu wako, basi elekea kibla, elekea kibla. Alafu utakwenda kusoma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lisikilize kwa makini sana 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 sana, lisikilize kwa makini sana. Jina lenyewe ni hili hapa. Utasoma ya Allahu ya Razaku ya Ghaniyu, ya Allahu ya Razaku ya Ghaniyu, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadudu. Sikiliza hapo, ya Allahu ya Razaku ya Ghaniyu, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadudu. Hii unasoma mara ngapi majina haya? Majina haya unasoma mara 10. Ukimaliza kusoma mara 10, alafu kuna aya hapa utaisoma. Baada ya aya hiyo kuna sura tatu utakuwa unazisoma. Narudia, sikiliza maelekezo kwa uzuri sana, wala usisikize kwa wasiwasi. Sikiliza maelekezo kwa utaratibu na nifuatilie kwa utaratibu, ili utakapochukua basi uchukue kitu ambacho kwamba kitakwenda kukusaidia biidhnillahi taala. Hii tunakwenda kwa ajili ya riziki. Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu ya riziki, mimi na nyinyi. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika yale ambayo kwamba tunayaomba, mimi na nyinyi. Utaanza kwanza na istighfari, maana astaghfirullah, astaghfirullah, angalau mara 10, la mara 100, sio mbaya katika hiyo. Baada hapo utasoma ya Allahu ya Razaku ya Ghaniyu, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, Ya Allahu ya Razaku ya Wadudu. Alafu ndio utasoma ile aya inayosema inna Allaha huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Ukisoma hii mara 10, alafu na hii aya unakuja unaisoma mara 10, bimaana ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadud. Hiyo ni mara moja. Alafu moja tena, ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadud. Hiyo mara ya pili. Ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadud. Hiyo mara ngapi? Mara ya tatu. Ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahabu, ya Allahu ya Razaku ya Fatahu, ya Allahu ya Razaku ya Wadud. Hiyo mara nne. Ukifika mara 10 unakuja kusoma ya hii, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Una mpaka mara ngapi? Mara 10. Ukifika mara 10 unasoma idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Unaisoma hii mara ngapi? Mara tatu. Ukimaliza mara tatu unarudi tena hapa, ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahhab, ya Allahu ya Razaku ya Fatah, ya Allahu ya Razaku ya Wadud, mpaka mara 10. Baada mara 10 unasoma tena inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, mara 10. Ukimaliza mara 10 unakwenda kusoma suratul Ikhlas sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mara ngapi? Nayo unaisoma mara tatu. Ukimaliza hapo unarudi tena katika majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara ngapi? Mara 10. Yani ya Allahu ya Razaku ya Ghani, ya Allahu ya Razaku ya Wahhab, ya Allahu ya Razaku ya Fatah, ya Allahu ya Razaku ya Wadud, ya Allahu ya Razaku ya Wadud. Alafu nakuja inna Allaha dhul quwwati, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul, mpaka mara 10. Ukimaliza mara 10 unakwenda kusoma sasa hapo sura gani? Kabla sijakutajia niwakumbushe Waislamu. Waislamu ndugu zangu, bado tumesaidiwa na 290,000 kutimiza pesa yetu ile ya kamera. Niombe alhamdulillah, na nimeahidi kwamba tupate angalau watu watatu wamalizie hii, kwamba kila mmoja akatoa 100,000 tumalizie. Hapa sisemi mtu akiwa na shilingi 10,000 asitoe, 20,000 asitoe. Hawa tukiwapata na kwa jambo hili mara moja tumelimaliza. Na nimeahidi jana Jumanne na leo Jumatano, naahidi tena kwamba tukimaliza jambo hili, watakayemalizia watu watatu, basi siku ya Alhamisi usiku taamka kwa ajili yao, tachukua udhu kwa ajili yao, tasfanya ibada kwa ajili yao, yani tutafanyia dua maana yake kwa ajili yao. Dua hii maalum kabisa takwenda kuiomba biidhnillahi taala kwa wao kulifanikisha na kulimalizia jambo hili. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote mpenda kheri ambaye kwamba yeye atapenda kufanya kheri hii, anataka kumaliza kheri hii, basi namba zetu za simu ni hizo hapo hizo kwa ajili ya kuchangia kamera ambayo hii itatusaidia sasa kurekodia hutuba za Ijumaa, itatusaidia kurekodi darasa mbalimbali za mashehe pamoja na vipindi vyetu ambavyo tunaviendesha kupitia katika chaneli yetu hii. Niombe watu hao watatu inshallah kupatikana, ama watu 30 ili kwa au ama watu 29 hao ambao kila mmoja atachangia japo shilingi 10,000 tuweze kulimalizia kwa siku ya leo, na kesho siku ya Alhamisi alhamdulillah ya tarehe 27 tuweze kufanya nini? Kufanya dua. Niombe sana katika hilo inshallah, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufanyie sahali katika jambo hilo. Namba yetu ya simu ni hapo ni 0788 90 51 51, na ya Tigo ni 0773 11 00 01, 0773 11 00 01, na jina la kuja Ali Athmani. Baada hapo ukimaliza sasa kusoma tena unakwenda kusoma suratul Fatiha kwa maana alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ukimaliza waladdallin unarudi tena hapa, ya Allahu ya Razaqu ya Ghani, ya Allahu ya Razaqu ya Wahhab, ya Allahu ya Razaqu ya Fatah, ya Allahu ya Razaqu ya Wadud, inna Allaha huwa ar-razaqu dhul quwwatil matin, inna Allaha huwa ar-razaqu dhul quwwatil matin, inna Allaha huwa ar-razaqu dhul quwwatil matin. Na hii ukitaka ni aya gani, basi nimekuandikia hapo chini kwenye comment, nimekuandikia hapo ni aya hii inapatikana katika sura gani na ni aya ngapi. Nimeziandika na hayo majina ya Mwenyezi Mungu yote nimeyaweka hapo chini, labda mwingine atakuwa amesikiliza lakini atashindwa kuyanoti vizuri ama kuiandika vizuri, basi angalia hapo chini kwenye comment ya kwanza kabisa nimeweka hayo majina na utaratibu mzima. Inshallah utakwenda kufanya hivyo biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu atakwenda kufungulia majambo yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho bila kusahau, baada ya mambo yote hayo kuyafanya hayo, mwishoni kabisa nenda kamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swala utakayokwenda kuswalia hapo ni swalatu Ibrahimia. Bimaana utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidu. Swala hii ya Mtume utaifanya mara 10, mara 10, mara 10. Dua hii Muislamu ifanye kila baada ya salati subhi, kila baada ya salati subhi. Ina maana kabla kuchomoza pale jua la asubuhi, basi wewe unafanya kwa mtindo huo. Biidhnillahi taala utakwenda kuona makarama na utakwenda kuona maajabu na utakwenda kuona mazito sana kupitia katika dua hiyo ambayo tumeielekeza muda si mrefu biidhnillahi taala. Niwaombe ndugu zangu Waislamu wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe ili waweze kupata faida ya darsa na mada mbalimbali ambazo kwamba tunazitoa kupita katika vipindi vyetu na darasa zetu hizi inshallah. Lakini vile vile kama una maswali yako unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutapitia baadaye kuangalia maswali yenu ili kuweza kuyajibu maswali hayo. Lakini vile vile kitu kingine, usiache kulike darasa zetu, kwa sababu like zinavyokuwa nyingi sana na sisi mara nyingi zinatushawishi kwamba kuona kwamba kumbe darasa hizi watu wanazihitaji. Kwa hiyo tunajibidiisha na sisi kuzileta kwa wakati na kuziboresha zaidi, ni mradi kwamba watu waendelee kupata faida katika darasa ambazo kwamba mara nyingi tunakuwa tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu TV. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na tukutane katika darasa nyingine na wakati mwingine ujao la adhkari na dua inshallah. Niwaombe watu wote ambao kama wapenda kheri tuweze kulimalizia swala zima la kuchangia kamera ili tuendelee na majambo mengine biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.